Sasa sina muda wa kutosha kukueleza hicho kisa. Akawa ananieleza, mwalimu, naota ndoto, napata ajali, napasuka mdomo, nashonwa taya. Mimi nikawa namueleza, ombea hiyo ndoto, ombea hiyo ndoto usiache. Niombaje? Namuelekeza, namuelekeza, namwachia kazi kwake. Kumbe yeye sijui kama alikuwa anaomba, sijui. Ikapita wiki moja, nikaja kusikia story kwake mwenyewe, amelazwa, amepata ajali ya pikipiki vile vile, amechanika taya vile vile kama alivyoota, akashonwa mdomoni vile vile, akaungiwa meno na vyuma vile vile kama alivyoota, ikatokea. Afu akawa ukimuenda kumuona anasema, ni majaribu ya shetani niliotaga, eti ni majaribu ya shetani niliotaga. Yuko mtu mwingine namfahamu kabisa, aliotaga ndoto anapata ajali, na kweli akawa anapita anavuka zake barabara, kagongwa na gari, kavunjika mguu. Afu akawa anasema na hivyo hivyo, yaani Mungu alisema halitatendeka jambo, lazima waonyeshe watumishi wake. Alinionyeshaga kabisa, navuka nikagongwa mguu, yaani Mungu ananipenda kweli. Nikasema Mungu mpango wake si kuwatesa wanadamu, anakupenda, lakini mpango wake si kukukata mguu kwenye gari. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu ulioko hapa. Hayo ni magugu shetani anakupandia kwenye usingizi. Na ndio maana kuna namna ya kuyaondoa kimaombi kupitia Roho Mtakatifu. Kuna namna ipo. Kuna baadhi ya ndoto za mashambulizi unaweza ukaota na ukiamka asubuhi unasikia hisia ya ile ndoto. Nakumbuka kuna kipindi niliwahi kuota nyoka amening'ata kwenye mguu hapa. Nilivyoamka nikawa nikibinya hiyo nasikia kweli maumivu. Yaani na sense kama ni kweli kuna kitu kilining'ata. Kuna watu wanaotaga ndoto kama hizo kwamba kuna kitu kimemshika na akiamka anajikuta kama kashikwa kweli. Ilinisumbua sana ile ndoto. Sema nyoka amening'ata. Nikaanza kumuuliza Roho Mtakatifu maana yake nini? Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha mistari ya Biblia inayoongelea habari ya miguu. Wa kwanza ulikuwa ni ule unaosema kila utakapokanyaga eneo kwa miguu yako nimekupa kupamiliki. Kwa nikajua nyoka ni roho ya shetani. Amening'ata mguu, kwa anataka kuondoa umiliki wangu kwenye eneo, eneo la kazi, eneo la uchumi, eneo la elimu, eneo la nini. Nikapata hizo tafsiri. Nikaanza kuomba kuzuia, nafuta kwa damu ya Yesu. Sisikia yale maumivu yanaisha. Kesho yake tena nafuta mpaka yakapotea. Na hamna nyoka aliyening'ata, mpigie Yesu makofi. Lakini kama ningeacha na kueleza ukweli, na mimi ningeungana na wale wanaosema Mungu alisema huwezi kufanya kitu atakusemesha. Niliotaga ndoto. Lakini lazima ujue kusimama kwenye lango la Roho Mtakatifu kumuondoa shetani. Nisikilize mtu wa Mungu ulioko hapa. Sijui shetani alishapanda magugu gani ulipolala, sijui. Mungu ndiye anayejua. Yuamkini kuna ugonjwa shetani alishapanda kwenye maisha yako kwa njia ya ndoto. Yuamkini kuna shida uko nayo, shetani alikupandia kwa njia ya ndoto. Kuna wengine wako hapa familia zao kila mwaka fulani tarehe fulani lazima wazike mtu. Kila mwaka fulani tarehe ile ile, kila mwaka tarehe na mwezi ule ule lazima wazike mtu. Nisikilize, na wanaota kabisa ndoto. Hilo ni lango la magugu adui alishapanda. Leo iko damu ya Yesu hapa. Oh, kila magugu yaliyopandwa kwenye maisha yako Mungu anaenda kuyang'oa katika jina la Yesu. Maana neno lake linasema kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litaondolewa. Kila pando lililopandwa kwenye maisha yako, ninakutamkia neno katika jina la Yesu jioni ya leo, likang'olewe. Pando la ugonjwa likatoke kwako, pando la umaskini likatoke kwako, oh, pando la kutokuokoka watu wa familia yako likaondoke kwako, na uzima ukaingie ndani yako, uzima ukaingie ndani yako. Pokea neema ya uzima na ukawe hai katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Nisikilize watu wa Mungu, si muda tunamaliza, tunaingia kuomba. Lakini pia kuna kitu kimoja muhimu sana. Anayemiliki malango yako ya ndoto ndiye anayeamua aina zako za ndoto ziwaje. Anayemiliki malango yako ya ndoto ndiye anayeamua aina ya ndoto unazoota ziwaje. Shetani akimiliki malango yako ya ndoto, mara kwa mara ndoto utakazoota ni za mashambulizi tu. Hutakuwa na ndoto njema. Hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu ya wazi kabisa na kupatia jioni ya leo. Utajiona wewe ni mtu tu wa kuota unazikwa, kuota unaongea na watu waliokufa, na wengine Utakuta ni ndugu zako kabisa. Haya mambo yapo, kama hayajawahi kukutokea unaweza ukashangaa sana, ila lakini yapo, watu wanaelewa. Utakuwa unaota ndoto unapigana na mbwa, unafukuziwa na ng'ombe, ndio itakuwa ndoto zako tu. Na ukiamka utajikuta umesweti, mwili mzima ni jasho. Utakuwa unaga ndoto njema, ni mbaya mbaya tu. Utakuwa unaota ndoto unapigwa na tembo, zitakuwa zinakushambulia ndoto mbaya tu, ndoto mbaya. Utakuwa unaota ndoto unaolewa na mwanamke mwenzako. We ni mwanamke lakini unaota ndoto unafunga na mwanamke mwenzako ndoa. Unaota ndoto unafunga ndoa na mwanaume mwenzako. Utakuwa unaota tu ndoto za uzinzi, unazini na watu, unafanya mapenzi na watu kwenye ndoto. Yaani ni ndio ndoto zako hizo. Na mara nyingi utajikuta kuna muda maalum ambao unaotaga hizo ndoto. Utakuta kila alfajiri ndio hizo ndoto zinakuja, au kila usiku wa manane ndio zinakuja, au kila saa 2. Kila mtu ana muda wake. Mwingine unakuta anakuambia mimi kila nikilala chali jinamizi linanikaba. Nisikilize, hakuna mahala kwenye Biblia wameandika ukilala chali ukabwe. Hicho kitu hakipo kimaandiko. Ni kitu cha uganga hicho. Hiyo ni magugu shetani anapanda kwako, kwa sababu ndiye anamiliki lango lako la ndoto. Nakumbuka miaka mingi iliyopita, japo sio sana, nilikuwaga nasoma chuo. Rafiki yangu mmoja akaniambiaga, yani nilikuwaga mwenyekiti wa maombi kipindi hicho chuoni kwetu, vile vikundi vikundi vya sala vya chuoni. Akaniambia, mwenyekiti, yani mimi nina shida moja. Kila nikilala mchana, nikilala hivi chali, lazima nikabwe. Walikuwepo pale watu wametuzunguka wakadakia. Nikisema kudakia sijui wananielewa. Wakasema, yani wewe acha kumsumbua mtumishi na wewe, sinaelewa ni jinamizi. Acha kulala chali, lalia zako tumbo, ubavu, kichoka, tumbo, ubavu, ubavu, ubavu. Unasumbua sumbua tu watumishi. Acha za kulala chali, wewe ni majinamizi, ana tabia hiyo. Mmoja akaibuka akasema, ujue wachawi wakiwaga wanaenda kuloga pale kitandani, huwa wanalala chali. Kwa mtu ukilala chali unakuwa kama umewaita. Wanafikiri wewe ni mwenzao, ndio maana wanakujaga. Kwa acha kulala chali. Mimi nikakosa cha kuongea siku hiyo. Wale jamaa wakanizidi hoja, wakaongea, mimi nikanyamaza kimya. Yule dada akaondoka, akaacha kweli kulala vile. Mimi bwana, kila nikikaa Roho Mtakatifu ananiambia, fate yule mtu usawazishe hayo maneno. Nasema simumesha mjibu bwana. Fate, sawazisha maneno. Nisawazishe nini? Nikakaa nikakaa. Baadaye nikaanza kupata zaburi moja mama yangu alinifundishaga nikiwa mdogo sana. Mama yangu mzazi jamani ni huyu. Mama, punga mkono wako one, ni huyu hapa. Ni Zaburi ya 35 inasema, "Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, pigane nao wanaopigana nami." Unakumbuka Karismatiki Kristo Mfalme? Karismatiki Katoliki, si ndio tunasaligi huko ndani ya kanisa Katoliki. Sasa nikashangaa, tete nao wanaoteta nami, pigane nao wanaopigana nami. Nini nini? Afu Mungu akaanza kuniambia, je, mimi nina mipaka ya muda wa kupigana? Je, napiganaga usiku tu, mchana sipigani? Je, napiganaga tu watu wakilalia tumbo, wakilala chali siwezi kuwapigania? Oh, nikaona anapigania wote. Haya, akasawazishe, kamtafutaga huyo mtu. Tukaanza kuongea naye. Jinsi nilivyoendelea kukua kiroho na kukua na kukua, nikaendelea kuelewa zaidi hapo kwamba kumbe ule usemi wa kusema ukilala chali utakabwa, lazima uote ndoto za kukabwa, sio ndoto za Mungu. Huyo ni adui alishaaminisha watu. Na Warumi 10:17 inasema imani chanzo chake ni kusikia. Haijalishi umesikia nini. Ukisikia nikilala chali itakabwa, tayari ndani yako inajengeka imani. Na kinachotokea ukilala kweli utakabwa, kwa sababu shetani akija anakamata madai ya maneno kwamba huyu amejifunga, akilala chali atakabwa, na ndio maana unakabwa. Nisikilize leo, jiweke huru kwa jina la Yesu. Haijalishi utalala chali, utalalia tumbo, utalalia kiuno, hautakabwa, utapumua katika jina la Yesu. Oh, kama ulikuwaga unakabwa usiku, ulikuwa unaota ndoto za kufanya mapenzi huko hapa, ulikuwa unaota ndoto mbaya mbaya, chafu chafu za mapepo, leo ni mwisho. Iko damu ya Yesu inamwagika, iko damu ya Yesu inamwagika, inaenda kusafisha maisha yako, inaenda kukuweka upya, unaenda kuwekwa huru. Kama shetani alikuwa amekupiga chapa, akikuona tu anasema mchumba wangu huyo hapa, mchumba wangu huyo hapa, amelala nikamkabe. Oh, akija anakuta imeandikwa, oh, sio mchumba wako huyo, ni mke wa Yesu, ni mchumba wa Yesu. Maana neno linasema yeye ni bwana harusi na sisi ni bibi harusi. Oh, Haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Karapasha karaposaka. Haleluya, kanisa la Mungu aliye hai. Kama unaweza piga miluvi ya shangwe kwa ajili ya Bwana. Oh, kandarabosha rikanda rapashaka. Wacha tuvurugwe na uzuri wa huyu Yesu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Sijui kama mnanielewa. Amen. Wacha tumalizie na hii Zaburi tuombe. Angalia Zaburi ya 91 ule mstari wa kwanza hadi wa sita. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza hadi wa sita. Zaburi ya 91 1 hadi 6 inasema namna hii: Aketie mahala pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu na Mungu wangu nitakayemtumaini.